Fungu P02 la ofisi ya makamo wa pili wa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, nijielekeze mchango wangu kwenye maeneo mawili makubwa. Kwanza nitajielekeza mchango wangu katika eneo la TASAF, lakini la pili nitajielekeza mchango wangu kwenye Tume ya Uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona hapa kwamba kwenye bajeti ya mwaka unaomalizika TASAF walipangiwa kutumia bilioni 35 na milioni 100, lakini wakaingiziwa mpaka leo wameingiziwa bilioni 2.2 ambayo ni sawa na asilimia 6.6 ya fedha ambazo walikadiriwa kuingiziwa. Lakini pia kwenye bajeti ya mwaka huu serikali inatuomba tuidhinishe bilioni 40. Sasa najiuliza kwamba ikiwa mwaka ambao umemaliza tulipanga kutumia bilioni 35, lakini tumepata bilioni 2 za matumizi. Leo tunaiomba serikali tena, tunaomba hapa na serikali tuidhinishe bilioni 40. Fedha hizi zinakwenda kutoka wapi? Ukizingatia zaidi kwenye huu mfuko wa TASAF, fedha nyingi tunategemea kutoka kwa wahisani wa maendeleo. Sasa wahisani hawakutoa fedha hizi bilioni 40 ambazo tunaziomba, tunaenda kuzitoa wapi? Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikija kwenye hilo TASAF, ni wazi kwamba TASAF imepoteza dira na uhalali wa kijamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani sote tumashahidi, mengi ya maswali yameulizwa kwamba TASAF haitumiki vile ambavyo imekusudiwa. Leo hii TASAF inatumika kama mchango na chombo cha kisiasa cha kujiongezea umaarufu wa kisiasa badala ya kutumika kupunguza umasikini. Kwa bahati mbaya sana, ambao wanapewa jukumu la kuratibu wa upatikanaji wa hizo kaya maskini ambao ni masheha na baadhi ya mabalozi, wanautumia mfuko huu kama chombo cha kuwadhalilisha na kuwanyanyasa wazee wetu au hawa watu wa kaya maskini. Ni jambo ambalo halikubaliki. Kwa hiyo naomba sana serikali itakapokuja nipate maelezo ya kina, ni kwa nini wanufaika wa TASAF kunapotokea shughuli za Chama cha Mapinduzi wanalazimishwa waende katika shughuli za Chama cha Mapinduzi, na wale ambao hawako tayari kwenda wanaondoshwa katika mfuko huu. Lakini la pili ni upendeleo wa wanufaika. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wazi kama ambavyo nimezungumza awali kwamba TASAF haitumiki vile ambavyo tumekusudia. Wengi wa wanufaika wa TASAF wanachaguliwa kwa sababu tu ya misingi ya uchama na si uhalisia wa kupata mchango ule, jambo ambalo linapoteza uhalisia, jambo ambalo linapoteza ile mantiki ya kuwepo kwa TASAF na jambo ambalo linapoteza uhalali wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe serikali itakapokuja hapa itupe majibu ya kina ni kwa nini mfuko huu wa TASAF unaendelea kutumiwa na wanasiasa au unaendelea kutumiwa kwa faida ya wanasiasa baada ya faida kwa jamii kama ilivyokusudiwa. Lakini la pili ni hii miradi ambayo inapendekezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaona mimi kuna ukakasi kwamba miradi hii ambayo ilikuwa inatumika kwenye phase 2 ya TASAF, vijiji ambavyo vilikuwa vinaomba ile miradi walikuwa sio wanufaika. Ipo case study, kuna shehia A ambayo imeomba mradi A na shehia B imeomba mradi B, lakini shehia A kwa sababu tu hakuna wana CCM wengi, mradi ule haukupelekwa, ukapelekwa kwenye shehia B, jambo ambalo halikubaliki na wala sio sahihi. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo jingine ambalo nimesema nitalizungumza ni eneo la Tume ya Uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tume ya Uchaguzi imekosa uhalali wa kisheria kuendelea kusimamia chaguzi zetu kwa sababu zifuatazo. Moja, imekosa uhuru wa kujitegemea wa kitaasisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wazi kila ambaye ameona uchaguzi wa mwaka 2025 tunakubaliana hapa kwamba uchaguzi ungalikuwa huru na haki kama tume ya uchaguzi ingalijisimamia kitaasisi, basi leo haya ambayo yanazungumzwa au haya ambayo yanaendelea basi yasingalikuwepo. Lakini haya yanaendelea kwa sababu tume ya uchaguzi imekosa uhuru wa kitaasisi. Leo imefika wakati wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo, wasimamizi wa uchaguzi wa vituo tunawapeleka kuwa majeshi, kuwa usalama wa taifa, kuwa vikosi, jambo ambalo sio sahihi. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchaguzi ni mchakato wa kiraia, si mchakato wa kijeshi. Leo tumeuchukua uchaguzi wetu tumeenda kuufanya kuwa mchakato wa kijeshi. Leo humu wengi wa wawakilishi waliochaguliwa au waliomo humu barazani, wengi wao hawajui idadi ya kura walizozipata, wengi wao hawajui uhalisi wa matokeo yao, kwa sababu tume ya uchaguzi imekosa uhalali na uhuru wa kitaasisi. Sasa
Mheshimiwa, naomba unapozungumza jambo kwa mujibu wa kanuni utoe na ushahidi. Wawakilishi wote wameshika kwa
mwenyekiti, nina ushahidi. Mwenyekiti, nina ushahidi wa hilo.
Naomba ulete kwenye kiti hizo kura za wawakilishi wote.
Asante, nina ushahidi wa hilo mwenyekiti.
Naomba uendelee, jielekeze kwenye mchango.
Bado nipo kwenye mchango mwenyekiti, bado nipo kwenye hoja. Kwa hiyo mwenyekiti, ni vizuri kwamba tunapoingia katika hatua za kiuchaguzi ule mchakato wa kiraia uendelee kufuatwa. Uchaguzi sio mchakato wa kijeshi, ni mchakato wa kiraia. Ni muhimu sana hilo liendelee kuwepo. Lakini eneo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni uhalali ambalo nimeanza kuligusa, ni uhalali wa matokeo ya uchaguzi ambayo yametangazwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tumefika hadi kwenye nchi yetu matokeo ya uchaguzi yanapangwa kwenye meza. Matokeo ya uchaguzi yanapangwa vyumbani baada ya kwenda kuamua kwenye kura au kwenye sanduku la kura za wananchi. Wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa ndio ambao wanapanga nani awe mwakilishi, nani awe mbunge, nani awe diwani, jambo ambalo sio sahihi. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo imefika wakati wananchi wamepoteza imani kabisa na tume ya uchaguzi. Wananchi hawana imani kabisa na mchakato wa uchaguzi ambao unaendelea katika nchi yetu kwa sababu tu ya kuminywa kwa demokrasia, kwa sababu tu ya kutokutangazwa matokeo halisi ambayo yanastahiki kutangazwa. Kielelezo na ushahidi wa hili mwenyekiti, nadhani kwenye hotuba ya Mheshimiwa Makamu hapa ameeleza kwamba leo kuna mashauri 26 ambayo yamepelekwa mahakamani. Majimbo 26 yamekwenda kulalamika. Maana yake nini? Maana yake kama tungalikuwa na uchaguzi huru na haki, kama tungalikuwa na uchaguzi wenye kufuata taratibu, leo tusingalikuwa na malalamiko ya majimbo 26. Lakini kama nusu ya majimbo ya uchaguzi ya Zanzibar yanakwenda kulalamikiwa, yanakwenda kuhojiwa mahakamani, ni kielelezo cha kutokuwa na uchaguzi huru, haki na wenye kuheshimika. Ni kielelezo ya kutokuheshimika kwa mchakato wa kidemokrasia kwenye nchi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo ambalo tunalipika huko tunakokwenda linaenda kutupeleka kubaya. Wengi wao hapa wamesema kwamba tulikotoka chaguzi ambazo zilikuwa zinafanyika hali ilikuwa mbaya sana, na wamepongeza kwamba angalau uchaguzi huu tumekwenda kwa amani. Mwenyekiti, hatukwenda kwa amani, tumekwenda kwa ukimya, si amani, kwa sababu kama kuna amani la uchaguzi usingalikwenda kuhojiwa mahakamani. Lakini uchaguzi umekwenda kuhojiwa mahakamani kwa sababu misingi ya kidemokrasia haikufuatwa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hili kwa dhati ya nafsi yangu nimpongeze sana aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais na mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo kwa kuhakikisha ya kwamba anasimama, anawatuliza wafuasi wetu, anahakikisha kwamba anaiweka nchi kuendelea kuwa na ukimya, lakini watu wakiwa na dukuduku ndani ya nafsi zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kusema kwamba siungi mkono hoja mpaka pale ambapo nitapata majibu ya masuala ambayo nimeuliza. Asante.
Asante, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Hussein Ibrahim Makungu kwa dakika chache. Kesho utaendelea nyingine isipotosha.